Na hali gani ndugu yangu popote pale ulipo, leo ikiwa ni siku nzuri kabisa ambapo Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ametupatia nafasi nyingine ya kuweza kupata uhai na kuiona siku hii ya leo. Kwa niaba ya timu nzima ya TanAfrica TV tunapenda kuwashukuru wote ambao wanaendelea kutufuatilia na wanaoendelea kusubscribe kwenye channel yetu, maana hawa wamekuwa ni sehemu ya familia yetu, nasi tunawaahidi tutasimama pamoja na hatutowaangusha. Kubwa ambalo tutakwenda kulizungumza siku ya leo ni kuhusiana na kutoa maonyo kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wako ndani ya mataifa ama ardhi ya Umoja wa Ulaya pamoja na taifa la Marekani. Na hii ni kutokana na tishio la uwepo wa vita vya kinyuklia ambavyo vinaweza kusababisha madhara makubwa, huku wanaovisababisha wakiwa tayari wamejitengea maeneo ya kujikinga na wakitaka maisha yao kuendelea kubaki salama. Watakaoteseka ni mimi na wewe. Moja kwa moja, mimi ni Simon Mzwanda ninayekuongozea vipindi hivi, lakini kabla hatujaanza turudi ukanda wa Afrika ya Mashariki kwanza. Timu nzima ya TanAfrica TV inayo furaha kupeleka salamu za pongezi kwa rais mteule wa Wakenya na kuwapongeza Wakenya kwa kumaliza uchaguzi wao kwa amani na salama. Lakini jambo la pili ni Wakenya wenyewe kutambua thamani na hatima ya taifa lao chini ya mikono ya Wakenya wenyewe. Katika suala hili la nchi ya Kenya, yako mambo ambayo yametustaajabisha hasa kutoka katika bara la Afrika, pamoja na ndugu William Samoei Ruto kupata ushindi mahakamani, lakini kupata ushindi wa kura za kawaida kutoka kwa raia na Wakenya wenyewe kukubaliana, ndugu Raila Amolo Odinga kukubali matokeo na baadaye Uhuru Muigai Kenyatta kutangaza rasmi siku ile atakayokwenda kumkabidhi madaruga rais mpya. Bado nchi za ukanda wa Afrika Mashariki zimeonyesha ukakasi wa kutuma salamu za pongezi ama kongole kwa rais mteule wa Wakenya. Lakini pia tuzipongeze kwa dhati kabisa nchi zilizojitoa na kutuma salamu za pongezi kwa Mheshimiwa Ruto, maana amestahili. Neno la TanAfrica dhidi ya Jamhuri ya Watu wa Kenya. Mungu aendelee kuwalinda na kuwapatia moyo, lakini pia amlinde rais mteule wa Jamhuri ya Watu wa Kenya, ndugu William Samoei Ruto. Baada ya kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki, nchini Uingereza nako tayari wameshapata waziri wao mkuu mpya, ambapo amechukua nafasi baada ya aliyekuwepo kutokuwa na utatuzi wa ugumu wa maisha na kupanda kwa gharama za maisha na hatimaye mdororo wa kiuchumi wa taifa hilo. Waingereza wakamwondoa na sasa wamepata waziri mkuu mpya na yuko tayari kabisa kuwahudumia Waingereza. Namna sasa turudi sasa tuzungumzie kuhusiana na masuala yanayoendelea kule Urusi pamoja na Ukraine, jambo ambalo litakwenda kufanya mchakato wa kupatikana kwa vita ya nyuklia. Na huu ni mpango maalum, na wanaouchokonoa mpango huu tutawataja mnavyoendelea kufuatilia vipindi hivi. Lakini kwanza hebu nikuanzie na hii. Anayeonekana pichani ni Pope Francis, na hii ilikuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa 6 2022. Maneno aliyoyasema ni kama inavyoonekana. Kuna uwezekano mkubwa kuwa NATO imechochea uvamizi wa Urusi kwa Ukraine. Pope Francis anamalizia andiko lake kwa kusema ingawa yeye sio mfuasi wa Putin. Habari hii ama andiko hili la Pope Francis haukuweza ama alikuweza kuonyeshwa ama kutangazwa katika vyombo vikubwa vya habari vinavyomilikiwa na wale ambao wanaochochea mgogoro ama wanaotaka mgogoro huu uendelee. Lakini nyuma ya mgogoro huu iko ajenda ya siri. Ngoja tuendelee. Ukurasa mpya umefunguliwa katika mapigano haya kati ya Ukraine pamoja na Urusi, na hapa mgeni mwingine anayeingia kwenye mapigano haya ni Lithuania. TanAfrica tunajaribu kudadavua ili kuweza kukuelewesha ni kwa sababu gani Lithuania nayo imeingia kwenye mgogoro huu. Lipo eneo dogo linalojulikana kwa jina la Kaliningrad. Eneo hili lilikuwa chini ya Mjerumani na baadaye mwaka 1945 likawa chini ya ardhi ya Urusi mara baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Idadi ya watu wanaoishi katika eneo hili la Kaliningrad ni watu wasiopungua milioni 1. Kaliningrad ni eneo dogo ukilinganisha na taifa la Lithuania pamoja na Poland.
Ikumbukwe.
Hapo awali nchi ya Lithuania pamoja na Poland zilikuwa ni nchi chini ya mwamvuli wa ujamaa na baadaye kujiondoa huko na kujiunga na mataifa ya Umoja wa Ulaya. Kaliningrad yenyewe ni ardhi ya Urusi ambayo imejitenga na ile ardhi kubwa ya Urusi. Hivyo Urusi ili waweze kupeleka mahitaji ya kibinadamu kwa hawa watu wa Kaliningrad ni lazima wapite katika mataifa ambayo tayari yako ndani ya Umoja wa Ulaya, yaani taifa la Lithuania. Njia kubwa wanayoitumia Warusi kupeleka bidhaa huko ni kwa kutumia njia ya railway, ambayo railway hiyo ama reli hiyo hupita katika taifa la Lithuania. Mahusiano kati ya Lithuania na Urusi yamedumu kwa kipindi kirefu mpaka hivi juzi ambapo mambo yakabadilika. Baadaye mapigano ya Urusi na Ukraini yakaanza. Ukurasa mwingine wa kuwekeana vikwazo vya kiuchumi ukashika kasi. Nchi zinazounda Umoja wa Ulaya ikiwemo Lithuania zilianza kupelekea vikwazo vya kiuchumi taifa la Urusi, baadaye Marekani, na kisha yakaendelea mpaka kufikia hatua nchi ya Urusi kushindwa kusafirisha bidhaa zake kupitia nchi ya Lithuania kwa sababu tu Lithuania ni mmoja kati ya mataifa ama kati ya taifa linalounda mataifa ya Umoja wa Ulaya. Kaliningrad ikaanza kukosa huduma na baadaye Urusi kutafuta njia nyingine inayoweza kuwafikia watu hawa waliokuwepo katika eneo hili la Kaliningrad. Jambo ambalo watu hawalifahamu ni jinsi ambavyo Umoja wa Ulaya unavyotaka hii vita iendelee kukua na huku wakihatarisha maisha ya watu. Kwa nini nasema hivi? Ukiangalia vita inayopigana kati ya Urusi na Ukraine ni tofauti kabisa na itakavyokuwa kati ya Lithuania pamoja na Urusi. Maana Lithuania tayari yeye ni mwanachama wa nchi za Umoja wa Ulaya, na katika kipengele namba 5 cha sheria ama katiba yao kinasema mmoja akivamiwa basi wote wataingilia kati. Baadaye pia kutoa mwanya kwa taifa la Marekani kuingilia kati na kuanza kuisaidia nchi za Umoja wa Ulaya. Vyombo vikubwa vya habari vimekaa kimya, havitaki kuwaeleza raia ili wajue ni nini kinachoendelea. TanAfrica tuna uthubutu. Majibizano kati ya taifa la Marekani na nchi za Umoja wa NATO dhidi ya Urusi ni hali inayoendelea kutishia usalama wa dunia kila iitwapo leo. Chokochoko zinazotolewa na nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya dhidi ya Urusi ni wazi zina jambo linalolitafuta, na jambo hili si jingine, ni uwepo wa vita ya kinyuklia. TanAfrica awali ilizungumza vitu vingi. Iliyozungumzia mkutano wa Rio de Janeiro uliofanyika uliojulikana kwa jina la Mapinduzi ya Kijani ama Green Revolution. TanAfrica pia tukaja tukazungumzia masuala ya uwepo wa mbegu za GMO, mbegu za uhandisi jeni. TanAfrica pia tulizungumza sana kuhusiana na janga la Uviko 19, lakini pia tulizungumza na kukazia watu kutokupokea chanjo. Mara nyingi ajenda hizi hutimizwa kwa siri sana na uongo mkubwa unaofanana na ukweli. Baadhi ya viongozi wetu wa Afrika wameingia katika mtego huu na hatimaye hawajui jinsi gani ya kuweza kujikwamua kutoka katika hiyo mitego. Acha turudi kwenye sasa swala hili la Ukraine na vita ya nyuklia na maonyo tunayohitaji kuyatoa. Katika eneo la kimkakati utaangalia jinsi Umoja wa Ulaya wanavyojaribu kumvuta Urusi mpaka kwenda pale katika eneo la Lithuania ili Mrusi tu achanganyikiwe na aanze kuvurumisha makombora ya nyuklia. Marekani naye anajaribu kufanya kila analoweza kupeleka silaha za kivita katika eneo la mapambano pale Ukraine. Jambo hili si kwamba Mrusi analifurahia sana, isipokuwa Mrusi naye ametumia akili nyingi kwa kuihurumia dunia kwa kusema kwamba atakapoanza kuvurumisha makombora ya nyuklia, lengo la hawa jamaa litatimia. Ni wakati wa TanAfrica kuwaonya ndugu na dada katika ukanda wa Afrika, hasa waliokuwepo katika nchi hizi za Ulaya pamoja na Marekani, kukaa mkao wa tayari, maana muda haujulikani wala saa haijulikani, lakini yatatokea. Na yatatokea ni kwa sababu Umoja wa Ulaya pamoja na Amerika ndio ambao wanataka haya mambo yaweze kutokea ili waweze kutimiza ajenda yao. Jambo moja kubwa la kufanya, wanaokaa katika miji mikubwa wahame kuelekea maeneo ya mbali ya miji, na wale ambao hawana uwezo wa kujinunulia chakula kwa pamoja waanze kuweka hifadhi ya chakula kidogo kidogo, na eneo la mwisho kujitafutia mahandaki, ikiwa kama litatokea la kutokea, wawe na sehemu ya kujihifadhi. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Simon Mzwanda wa TanAfrica TV.